Kwanza.
Eh.
Okay.
Oh. Mimi kama yeye anaanza.
Oh shit.
Now shit. Here we go again.
Tun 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 ama inaangaje? Au kapaka venye kanapiganga gitaa. Auje ochio vida? Oh shit, here we go again. Tun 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 tun. Yeah, weekend. Turun. Tun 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 tun. Aki nitawatafuta. Itekwa.
Oh shit. Here we go again.
Unaona anajua hata hijui. Anyway, hi guys.
What the hell?
Mwa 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 mwa.
Yeah, what the hell?
Miss you.
What the hell?
El Españero. Ana hata ajui hiyo. Guys, help me out. Anyway, ni wamis More. Na hiyo kana wamisingi sana. Si hata mnitext sasa mniambie hi. Ala Jo.
Hi.
Hi. Mimi nataka kumisiwa hata mimi sina wamiss.
Mimi msini text, mtumieni pesa.
Wape namba basi ama uko na till.
07.
Anaandika basi mwambie.
Yo, oh, okay. So today we're going to talk about a very, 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 very
Niko na joke. Niko na joke. Niko na joke. Lakini ni swali. Acha nikuulize swali, si ndio?
sips drink.
Acha nikuulize swali. Mbona uking'olewa meno huwa inauma na ishang'olewa?
Unajua ni king'ori.
Hata mimi ni tafakari ya babu. Na imeng'olewa inauma nini sasa?
Kweli unaumwa na meno ama unaumwa na gums. But anyway.
Inauma. Inauma. Anyway, endelea.
But kwani kichwa inaumanga?
Si iko na meno. The head has man that.
Wow. Ile shots are being fired from left, right and center.
Usiniekele.
Anyway, haya, mko fiti. So leo going to talk about something interesting, hopefully. Naongelea house helps. Oh, sorry, house managers.
Managers. Manager.
House managers. So mi nitauliza, I'm just going to first of all ask a question like ile straight up. Mshaikuwa na help?
Emil, eh?
Mshaikuwa na help?
Tushaikuwa naye.
Mshai?
Tushai.
Lini?
Nikiwa mdogo.
Guys, I practically lived in the house and
Wengi.
for real.
Nitawapea ma story ni mingi buda.
Ah!
Nilikuwa mdogo.
Sitakuficha, this is the first time nasikia shaikuwa na help, mi sijaijua. Sijai, mi kwetu ndio sawa, like wanajua walikuwa wakuja wanajua tuko naye, but kwao
Tushaikuwa naye.
Anyway, so aya, kuna mtu nishaiuliza akaniambia yeye hata haikuwa na help.
Hata wai. Okay.
Hata haikuwa na help.
Uh-huh.
So the question I'm going to put to you is, would you want to have a help?
If I would want, I think my answer is yes, because if mimi nikomboka, purpose ya the help mi kwangu ni like to take care of the kids na kusaidia my woman around the house. That is the purpose. Kustaki achoke pia yeye sana. Acha kazi ni kusaidiana, unaona? So sisemi like achie the house manager like all the responsibility ya mtoi. Nataka pia yakuwe part, but unajua kuna ile juu anatoka job, kuna ile amechoka at least, unaona? Kusaidiana si mbaya, ni kusaidiana.
Kusaidiana. Kusaidiana manze.
So mi kwangu, yeah, I have no problem because hautakuwa always 24/7 there. That's the hard truth.
Okay, and to clear the cloud, kama uko hapo unashangaa, help Simba. We're not saying about wale Wale siku hizi naona Twitter.
Ilikulwa.
Unaona nini Twitter?
Watu wa Twitter mnajua che kimekuwa kikiendelea.
Mi sijui, mniambie. Mi sijui uko Twitter. What's been happening? Enlighten us and many other Kenyans.
Help wako anakuja kuosha nyumba.
Alafu si uendelee.
Unaamua kukunywa Minute Maid.
Ehe.
Umeshikanisha?
Eh.
Umeshikanisha?
Mbona usitu
Ah, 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 we.
mimi wacha malize, mimi nitaingia kwa hiyo conversation hataki.
Ah, ah, si eti sitaki, ni eti hatusemei kunywa Minute Maid. Hatupanishi hiyo.
Eh?
But when we say maid, we don't mean like the one who comes during the day and then goes home at night. We are talking about the one who stays. Like, anaishi na nyinyi.
Unasema yani
Sisi tunasema ule anaishi na nyinyi.
wanasaidiana wifely duties.
Eh.
Yeah, wifely duties.
Yes. Mshaikuwa na help? How long?
I think time nilianza kufika class 2 2 3 ndio aliacha kukua. So like alienda.
Akaenda.
Since hiyo time
Alikuja ukiwa mtoi ama bro ama mtoi?
sisi wote tukiwa wadogo, like that whole childhood tukiwa wadogo.
So ulimpata?
Mi nikizaliwa kulikuwa na help. Unajua ni picha unaona.
Oh, so Brayo alikuwa Brayo akiwa peke yake, alafu
Yeah, bado nikikuja alikuwa na hiyo, okay, si help moja.
akakaa for oh, wengi wanakakaa.
Unajua ni ile anaenda mwingine anakuja hivyo.
Yeah.
So ndio maana nakwambia there are several stories.
Ah, okay. Yeah, getting a good help is tricky. Guys, guys.
Yeah, kupata inakuanga ngori. So ule hata sikumbuki wa mwisho ilikuwa nani, but kunaye alikuwa, then after alienda akafunga chapter. Nikaambia umekuwa mtu mkubwa, sasa niko class sijui ni 2, ni class 3.
Kitambo kupata house help it was very easy. We tukuwa na TV ya watch Afro Cinema.
Pete sijui mbona walikuwa wanapenda.
I don't know why.
Mimi nilikuwa nashtuka na hizo maoga oga, buda.
Yeah, I don't know why. I don't know. There's something connecting helps wa kitambo, sio saizi ya Gen Z. Helps wa kitambo na kuwatch Afro Cinema. There was something that hii ilikuwa universal. It was like a requirement to be a nanny or something.
Lazima ukuwe unajua.
Well, walikuwa inaitwa Aki and Popo, ama walikuwa inaitwa Aki and Popo.
Yeah, Aki and Popo. Yeah.
Patience Ozokwor.
Wewe simjui.
Patience Ozokwor used to act like ule mother-in-law mbaya, and she used to work it very properly.
Mbaya.
Hey man, it was like mandatory. Kasisi mimi sitaficha hours we had her for a long time. I think 16 years. Yeah, huyo ni yule tumekaa na yeye. Getting a good help is tricky.
It's very hard.
It's very very hard. And then when you get them, they are very good. Alafu pia wao wanafika pahali wanakaa kama watoto. Venye watoto wanakuanga wazuri, alafu wanafika pahali wanaanza kuwa vichwa ngumu. So kaa wetu kidogo alisema anataka kuexplore businesses and stuff, akaenda.
Other things.
Tukapata mwingine alikuwa Muthiania Loi. Muthiania. Sasa sisi you know your parents' habits. Me, I know my parents' habits. Our parents are, if they want to spoil you, they will spoil you. Na si ile watakwambia ndio uchukue pale, watakuletea. Wafike home wote wawili, kama ni fries wameleta, mpatiwe fries. Kama ni bibo,
Bibo ndio. O ile kimatunda fulani. Ama sio?
guy, zi bibo
Sema kimatunda fulani kibigi. Bibo. Like bibo ilikuwa candy.
juice,
Mi najua bibo matunda.
bibo za juice ilikuwa inatobolewa hapa juu, unaweka ka straw.
Oh, ilikuwa inaitwa hivyo?
Ilikuwa inaitwa bibo.
Oh, me I didn't know the name.
So we used to bring bibo and fries, mnaketi chini mnakula hivyo. But now we are coming from school. By then hatukuwa tumeanza kuboard na sis, so we are day scholars. So kutoka shule, so walking distance, hii mzee alisema alipi transport na shule ni pale mbele, like come on bra.
Fee, oh, transport.
So sisi tunatembea tunafika home and then we find cupcakes. Wait, hapana, hizo si cupcake. We find Queen's cakes and apples. Then ile But sasa sijui tuko njaa, si tunafinya. So me, when dad came home, mi naenda naambia dad, "Thanks for the cupcakes, for the queen's cake."
Asante. Queen cake.
And dad is like, "Queen's cake?"
Buda. Mimi nika
So yeye ile ya mzee, ile mzee anasema, "Ah, hii enda ambia mamako."
Probably it's your mom.
Probably ni mamako. Mimi niko mamangu naye ni mgumu, hawezi kama mamako.
Nah.
I know my mom loves us, but mm-mm.
Si yeye.
Ni kitu ina record juu. Oh, ngoja tuko tunaongea. Yeah, but sasa ni ile tu bado tuache tuende tuambie mama asante. So, go and tell mama asante. Mama ko karibu. Asante ya nini? Naambia si tuletea this this this.
Mimi?
Kumbe
Kumbe zilikuwa za the new help. Oh, that was the business idea.
help help. Ah, unajua anaachwa home peke yake. Okay. Firstborn ako boarding high school.
Kwake.
Firstborn wetu ako boarding high school.
Oh.
Second born tuko na yeye primary school na tuko lower primary. Wait, hapana, firstborn alikuwa upper primary boarding. Sisi tuko lower primary, bado hatujaanza kuboard. Mom na dad wanaenda job mchana, rudi jioni 5. Tulikuwa tunawazoea 5:30. So madam si anaachwa peke yake kwa hao. So when she does the cleaning and she cooks, anaenda store, chukua tu mahindi, anaenda soko,
Anauza.
anauza mahindi, anunulia watoto cupcake na apples.
Watoto sana ni nyinyi.
Tuletea watoto science.
For a while ama ni hiyo siku tu?
It was for like a week. Unajua sasa ni ile si tuliona ni ile maybe leo ameamua kutuspoil, wacha tu.
Kawaida.
Alafu sasa wakaenda mkutano. Unajua, my mom and dad are usually busy. Wanaweza fika home wafike wamechoka, so kupata si tumelala ama wanakuja straight wakilala ama hivyo, so there's no talking. So tulianza kuongea kwa mwisho mwisho wa wiki. So mom was like, "Hiyo mi sijui, we mkizipata kesho."
Msikule.
Juu tulikuwa tunakula, hakuna evidence. Unajua hakuna evidence. Si tulikuwa tunaficha hizo cupcakes, mzee.
Nika Phineas and Ferb. Kandi za kuja kuwaseti wako. Hakuna kitu.
Hakuna kitu. So si tunakuja poleni, I'm keeping on confusing queen cake and cupcake.
Yeah. Kuna tofauti?
Kuna tofauti ya queen cake na cupcake. So queen cake zile mnazijua zile queen cake. So tulikuwa tunakula zote sita zinaisha. So hakuna evidence ya paper and all, juu alikuwa anatupa paper. Apple tunafinya juu alikuwa, I think ananunua tatu or something. We used to eat them. So hakuna evidence. So mom was like, "Ah, next mkizipata msikule."
Msikule.
So I think the next day was on like a Friday. Yeah. Kuja tukazipata tena, hatukukula,
Fairy godmother anawaachia. Mbona hamwezi assume hivyo?
tukakataa kukula. Help anambia mkule cupcake nini tarara, ambia zi tutakula baadaye. Mama akakam, nikaambia mama ndio zile pale. Mama akaziona, akaona apples ziko hapo pia. Uzuri wa wazazi wetu wako wanapenda kuargue mbele yetu, so tukaambiwa endeni bedroom. Tukafungua mlango kidogo, so akaulizwa, "Hizi vitu unanunulia mtoto wetu, watoto wetu, unatoa wapi?"
Unatoa wapi?
Akajaribu kubeat around the bush, but finally akasema anauza mahindi na maharagwe.
Like alisema live live.
Mind you, mahindi na maharagwe zilikuwa zinauzwa, sisi tulipiwa fee. Like them, kwetu ni side hustle ya wazae. Hiyo ndio fee. Like hata kikiumana ofisi, fee iko.
Ah. Anaweza
Fee iko. So hii ni fee. So mama wao wanajua we have like 300 something kgs pale store.
Guni. Za just in case fee kiumana.
Tukiitishwa gunia 4 pale CCM township ile day nini, tukiitishwa gunia 4 za Modhikore, tunaenda tunachukua kwa hii 90 90 90 inafika, tunapeleka, tunapata fee. Kumbe
Kuna mtu ananunulia watoto nayo cupcakes.
mtu analia bila kuuliza. Makosa ni bila kuuliza. Huyo akaambiwa, "Oya, wewe fanya hivi,
Pack your bags and go.
pack your bags and go." Tukaletewa mwingine. The other one, she wasn't that bad.
Alikuwa jaribu. Ikafika time ya Easter. Time ya Easter, I think for the Catholic, mnajua the whole timeline ya nini ya Easter inawanga the Lent, alafu after Lent kuna Ash Wednesday, no, Ash Wednesday, then mnaanza Lent, then mnaenda Palm Sunday, alafu Easter week hivyo.
Ndio inaanza.
So Ash Wednesday, what happened? No, nothing happened. Everything went okay because we were in school and we used to have mass in school. So tukapakwa ash. But sasa kuja home, yeye hakuenda mass. So yeye alikuwa anataka pia kupakwa ash. She was Catholic. But sasa ni ile ya only a priest can do that. But sasa yeye hataki kusikia hivyo. Akaenda akachoma nkendo. Tulisahau kupeleka nkendo zetu church. Akaenda akazichoma, akapakapaka maji, akajipaka.
Nikajipaka.
Na akatupaka pia sisi. I know. But hiyo mimi sijui alifanya makosa gani akaambiwa ya left. So we are 16 years after you go, she left, then she Nairobi
Umana.
kikaumana akarudi. So when she came back, yeah, akaamua kuanzia biashara yake.
Bado akiwa na nyinyi.
Sasa mi niko boarding, sis ako boarding, mwingine ako boarding.
No. Yeah. Yeah.
Dad, I think dad alikuwa Meru bado, I think so. Mom, so mchana ni yeye peke yake, nguo anafua ni za watu wa sasa akipika ni ya watu wa.
Wawili. Wawili.
So akaamua kufungua daycare. Si kwetu though.
Oh.
Akaamua kufungua daycare, lakini sasa juu hana vitu za daycare akaamua kujisaidia wapi?
Zenye zinapatikana. Ready available raw materials.
Zenye zinapatikana wapi?
Raw materials kwa nyumba. Kwa nyumba.
Akaamua acha aende shopping. Unaona venye watu wa campus mnajijua. Honorable Kajumbe. Honorable Kerema. Na mwenzetu mwenye amekuja tu hapa karibu na sisi. Unajua nilikuuliza kama uko shopping kwa mamako ukasema nimekujia unga. Unajijua. Semester ikienda kuanza unaingianga shopping. Ah, sina sabuni. Sina unga ya chapati. Wacha kwangu.
Unaangusha tu kuziangusha.
Nipike chapati kidogo hivyo. Unazileta tu. Akakuja alipita na mattress.
Ilikuwa inatumika ama haitumiki?
Akakaa kidogo. Ilikuwa spare but nyumba si yako bado, you have to ask.
Oh. Yeah. Yeah.
Akapita na kiti. Kiti ya plastic. Akapita sijui na sufuria na mwiko or something. Ya kupikia watoto wenye anaweka daycare ya mchana.
Oh.
Wa? It was ilifika pahali mama kwa zile za you know what? Hakuna mtoto mwingine kwa hii nyumba. We left.
Enda tu.
So that was a long time ago. Now come back to juzi juzi tu. So at my sister's place. Well, after house help, hapa kwa fiti. Mambo ikaendelea vizuri. Wa kwanza akaenda, I think wa kwanza alikuwa mchafu, yeah. First one wasn't that clean. Then came the second one. Wakagonjeka. Kila mtu kwa nyumba akagonjeka.
Nagonjeka na?
Food poisoning.
Hata yeye ama yeye hakugonjeka.
Si hatujui, maybe amezoea.
Kwani mlikula nini?
Mimi sijui, hiyo time sikuwa kwa hao.
Oh.
Food poisoning ya akaambiwa oya, tuondoke tafadhali. Kakuja mwingine mwenye my sister used to make fun akisema ati he used to share a husband.
Unashare husband aje?
Let me explain before you start going off. Ilikuwa nguo fuliwa. So nguo zimefuliwa, zimeenda zimeanikwa, zimeletwa. So sisi anachukua nguo zake. Anashangaa kuna nguo ziko hapa. Kidogo kidogo kutoka bedroom anapata help amevaa shati. T-shirt ya mtu wake.
Si ni bahati mbaya.
Alafu sasa akimuuliza anamwambia ati acha nikutolee.
What do you mean wacha unitolee?
The fuck? The fuck? Alafu z. Like acha nikutolee z kaa nayo.
Ti wacha nikutolee.
Sasa penye ilikuwa inaudhi naye ni she never knew boundaries. Unaweza pata we have guests over or ni jioni we are having supper. Atamaliza choo zake, atakuja aketi na nyinyi hapo. Kuje keti hapo. Pia
Nachangia story.
anasikiza stori zenu, alafu ni wale wanakuanga na ile condition ya kubelch after every 2 minutes. So constantly belching. So you to find you are uncomfortable. 99% of the time nilikuwa na spend kwa balcony.
Bro alikuwa anaspend bedroom. Hakuna mtu anaketi sitting room, akiwa sitting room. Mnatoroka na nyumba ni yenu. Anyway, huyu after alipata na nguo za wenyewe akaambiwa
Nah. Enda tu.
sasa acha ni fast forward hapo, pengine ilikuwa drama mingi. Sasa huyu are recent. Hii ndio story recent. This weekend we are not supposed to record from this end. We're supposed to record from his end. Yeah? Anatuambia wea, nyi kujeni kwangu. Naambia makosa imetendeka.
Kidogo.
Yeah? Uza makosa gani? Mimi namwambia mzee, kulikuwa hivi. Okay? So the help was helping. Okay. So the help, she was pretty good though. She was pretty good. She was pretty good. She had her flaws that I won't share that much. But now, mi nitawapatia tu story yake ya siku yenye aliquit job. So it was on a Saturday. Tulikuwa home mimi na yeye na and my nephew. So mi sitaficha nilikuwa bedroom. I was in bedroom, I was watching a movie. Nikaona Caesar amenitumia message, ameniambia leo supper ni shabare. Nimengerere watu wa huko. Nimengerere. Nikamwambia sawa. So akaniambia ambia so and so aende a boil pumpkin, abonde unga ya pumpkin, chapati za pumpkin na apike chapo, upike stew. Kaambia.
Chonjo.
So naangalia naona time imefika 5. Supper inafaa kuisha like almost halfway through kupikwa by 5 ili my nephew akule by 6.
Oh, mapema. Yeah.
So naona ni 5. Kajiambia wacha nipatie dakika 2. Kaangalia saa 5:20. Nikajiambia mimi najipatia dakika kidogo niende ili niende niulize rada sisikii ukianza kupika.
Oh, yeye ndo anakuambia umpatie dakika. Oh, ni unajipatia.
Mimi hauko kwa nyumba.
No.
So
Ulikuwa ushamwambia ni pumpkin?
no, niliambiwa Caesar alikuwa ameshaniambia, amemwambia.
Oh, bado. Oh.
So mimi naona imefika 5:20 nikatoka. Sasa nikaangalia nyumba sioni mtu. Nikamwambia juu sioni pia my nephew wako huko chini wanacheza. So nikatoka mpaka chini kabisa. Nikatoka hapo naona sahani ya my nephew. Sahani yake iko hapo.
Huko chini.
Sahani yake iko pale kwa barabara peke yake katikati. Nikajiambia wacha pia mimi nijifanye sijaiona. Kapita. Naangalia naenda mpaka kwa gate. Sioni mtu. Katoka hadi kwa gate.
Ni mtu.
Ni ile ya amfai kutoka kwa gate but wacha niangalie tu.
But labda kuna bahati mbaya tu huko nje.
Nikatoka nje ya gate nikaangalia side, si umeona vile barabara iko. Sioni hata mtu mmoja. Naona tu mama mboga. Karudi ndani, kachukua sahani. Kafika tena mpaka kwa mlango ya hawa hapo. Niko wait. Kuna roof. So hapa pe tuli move in, huko juu if you have guests na watoshei kwa hao, huko juu kuna sitting area side moja, alafu kuna ka kitchenette pande ingine pe unaweza wapikia, alafu kuna place unaweza keti nje kumefunikwa. So nikajiambia wait. Huko juu kwa hiyo TV, hiyo TV ni ya wageni na watu like kama mimi nikipanda huko naweza watch hiyo TV and stuff. Wanataka kuweka PS huko actually. So nikajiambia wacha niende niangalie huko. So mimi nikapanda. Kufika juu, nachungulia kwanza juu wanafaa kuwa wakicheza. So mimi nachungulia, naona sioni mtu hii. Kutani hivi naona kamlango kamefunguliwa. Kwa macho hivi naona the nanny ameketi chini, alafu my nephew amemlalia mapaja.
Uko juu saa rooftop.
Huko kwa TV. So mi akili yangu iko one, we both know you're not supposed to be watching that TV. Nile, both know you're not supposed to be, but that's not my case. Hiyo ni yeah.
Kwani hafai kuwatch? Hafai kuwatch TV ama hafai kuwatch hiyo TV?
No, akiwa yeye peke yake sawa.
Oh, as in kulikuwa na wasi wengine huko.
Wakiwa na my nephew zi. Juu hatujui nini mnawatch.
Oh, aha.
Juu alikuja ameanza kutumia majina. Aliambia mamake WTF. Akafinywa. Anyway. So alikuwa ameuliza na Meziza akamwambia najua kuna TV huko lakini zi. We watch lakini huyu asi watch. So in other words, you watch at your own time, not when you're with him. So nikaita ile akaambia my nephew enda unaitwa na Eric. So nani akakuja akamwambia, are you good?
Yes, I'm good. So nikaangalia tena akaniona, nikamwambia pia yeye kidogo nakuhitaji. So she came over, nikamwambia umeangalia message yenye ulitumia na sis? Akaniambia zi. Nikamwambia oh, kuna message alikuwa amekutumia ya ni supper inapikwa nini? Na alikuwa ameniambia ni utapika moja, mimi nitapika the other one. Akasema sawa. So tukashuka na my nephew, tukaingia kwa hao vizuri. Nilijiambia sitamuuliza mbona sahani ilikuwa chini mkiwa juu, tukiwa huko juu kuna watu wengine. So I waited mpaka nilingojea mpaka tukaingia kwa hao. So nilikuwa nimesimama hapo actually. Kaingia kwa gate, akafanya nini, afu akaenda hivi akarudi, nikamuuliza nikuulize swali tu. Akasema yeye. How comes sahani ya my nephew ilikuwa ground floor na mlikuwa 8th floor?
Niko huko chini na nyinyi mko rooftop.
Akaniambia alirusha tukiwa huko juu. So mimi I'm like, yeah, makes sense, but so after alirusha,
Kuna ukweli? What ulichukua action gani?
like nile ya na nilikuwa nataka kusikia akisema maybe amerusha tu saa hizi niko ile nimepata ameketi, but I wasn't to ask that. Ako alirusha, nikasema nitachukua tukirudi kwa nyumba. So mimi nikanyamaza, ile calculation nafanya kwa kichwa huko. Oh, so okay, so alirusha, ukasema wacha tukae keti keti
Nitaendea baadaye.
kidogo. So ile nilifanya calculations kwa kichwa ile ya wait, nile ya but okay, niko sawa sawa, but then that's what I said, oh sawa sawa.
Sawa.
So nikaekelea sahani hapo, karudi bedroom. So like 5 minutes later I'm hearing my nephew crying, ile ya wailing.
Analia.
Yes, nikatoka, but ako kwa mlango anagonga gonga hii mlango akimuita jina, akimuita jina.
Oi.
So niko
Nini?
so si nikajiambia, because I'm not your employer, wacha nirudi bedroom ninunue minutes nipigie sis nimwelezee ili aniambie nitafanya nini. Like, oh, so and so amejifungia bedroom and your son is outside. So vile tu nanunua minutes nikipita hivi, vile tu nimenunua minutes nikipita hivi na dial sis, alikuwa ashatoka bedroom na akarudi tena. So hapa nyuma ya kiti nilirusha tu jicho hivi, nikaona bag
Uko ndani sasa?
hapa, nikaona bag hapo vile tu nimeona bag, nimeangalia mbele, sis akaitika simu.
Oh, hapa.
So nimemwambia oya mzee,
Naona nikaa virago vinakunjwa.
so oh, unataka nikuchekeshe ama unataka nikwambie kitu serious kwanza? Sisi ndakia nichekeshe. Nikamwambia haya, mtu wako anaenda home.
Ah.
Ako ala, niko yep, nini natoka bedroom naona vitu zimepakiwa da da da. Sasa imepikwa na wazi. Sasa akaniambia basi mwacha aende. Mimi kwa hata sikuwa nimsimamishe. I was gonna stop her. All I had just told her is, oya, umeacha brush yako.
Oh, ulimwambia?
Ameacha brush yake na freestyle, akarudi akachukua akaenda. Ni hivyo.
Oh, like akatoka na mlango sasa akaenda.
Akatoka na akaenda.
So ulifanya nini ndio akaenda?
Now that's the whole point.
Ehe.
So, that was on a Saturday. Sunday, Monday, Tuesday. Text my sister. No, Wednesday actually. Text na sister yangu. Mbia, oh, pole nilienda hivyo, titire. Sis ako, you know, you just left abruptly. Didn't say. Ako, ni brother yako aliniongelesha vibaya, alinikelelesha. Sasa kwa nilimwambia, mimi nikamwambia exactly cha nilimwambia. Nilimuuliza mbona sahani ya Kian iko ground floor, nyinyi mko 8th floor?
Iko chini na wewe mko juu.
That's all I asked. And sis was like, wait, niko ground floor? Kuna siku mimi nilipata chupa ya nani ikiwa second floor imewekelewa kwa stairs. Mimi niko hiyo yako, akaniambia hiyo yako yangu sasa, hiyo ya ground floor inaeleweka juu huko juu kuna tunnel ina connect mpaka chini.
Unaweza rusha hiyo.
But second floor tunnel tuliambia ilirushwa na curvature ikaanza kupiga kona na ikakuja kwa stairs hapo kwa kona kwa stairs na ikasimama.
Ikaanza kupiga kona. Ikasimama. Eh.
The only thing that will make sense, hii ile hakuna kitu ina make sense. Ai niko ile
Yeah.
Yeah, but anyway, yeah, makosa ilitendeka, alienda home, ilibidi tumetafuta mtu wa kushikilia for a while. In other words, mimi. Ndio tukapata mwingine, yeah. So yeah, that was my side of the story. Now huyu pia tunataka kusikia side yake juu yeye wa.
First things first.
Hii yenye anakaa akiniambia ati wanakujanga wakaangi sana, wanakaa akichenjiwa.
Mimi but see, actually funny thing, sijuangi mbona huwa wanaenda, but nashuku kuna wizi.
Ila kaa kwa story moja.
Like I wasn't old enough to know like the exact things zenye walifanya wakafukuzwa, but kuna wanajua kulikuanga na wizi.
Mam, kwani auntie alienda wapi?
Yeah, unaambia walienda ushago kurudi and other short stories.
Alienda kuolewa.
Sasa there is one specific nakumbuka. So hii ni disclaimer. Kama wewe uko sensitive na hizi za human rights, ni human rights ama wanaitwa aje?
Parental advice is advice.
Wewe jua iko na caution mahali. Wacha niulize hii swali. Wacha nipeane story yangu, alafu sasa ndio tufike kwa swali, sawa? Nikiwa mdogo, I can't remember ilikuwa house help yupi, but there was one. Tulikuwa tumesikizana sana, but she was young also. Sijui young ya miaka ngapi, because hiyo time ilikuwa kila mtu mkubwa ni mtu mkubwa. Like haujui miaka, like kuwa na vitu kaa hizo. So huyu madam, we used to play. Huyu madam ananitolea jegi. Nilikuwa nimefika class 1. Yeah, I think nilikuwa class 1 or something. Buda, nilikuwa natolewa ndizo hizi, chukua.
Atibu, hold that thought. Shikilia. Ishikilie hivi.
Endelee. Buda, unatolewa majegi zingine light skin. Wa? Mimi mdogo. Hata sikuwa najua. I never knew what was happening. I was class 1 if I'm not wrong. Then in return, kweli mnataka kujua kweli nini uendelee in return? Hey! Nyie mtajua sana mkijua what was happening in return. The return was Ani suspense. Kila mtu amengoja. Kila mtu amengoja.
I want to make a joke, but this is a very inappropriate way to make a joke.
No. Unaweza, you can talk about it, but it was okay. Wacha kwanza niendelee na story, alafu sasa tutajoke about it later on.
Moch, boss baby. I want you to suck it. No, I can't.
I want you to suck it.
You suck it.
No, it's for you to suck.
Watafutie ili asishangae.
So ilikuanga in return, if you show me I show you, my God master na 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 ma na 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 na.
Naye ako best.
So while I was young, ilikuwa game, but as I grew older, niko wait, fuck, nini ilikuwa inaendelea?
Kukuliwa
Like nini ilikuwa inaendelea? Hizo ni zenye nilikuwa nakumbuka. So one, huu madam alichanging perspective kubwa sana ya venye nilikuwa na view women.
wanawake.
Exactly. Buda, uko class 1, nini hiyo unaona? Like literally ili change my whole perspective of how I saw women. They were like objectified since nikiwa mdogo. So kitu inanishangaza saa hii uki grow up unaona jamaa anaweza omba dem amwambie z live live z.
Me da
Najiuliza kwani wale oh, nilifanya research by the way, si like kwa population sikatai mademu wanasema sijui waliabusiwa wakiwa dogo and what have you. I came to realize actually men walikuwa wanaabusiwa more, ni ati hawakuwa wanajua wanaabusiwa, like ilikuwa kaa game, ilikuwa for enjoy.
I get abused more than women.
Buda.
Juu pia mi I have a almost similar story, just that I'm not open enough to talk about it.
Wewe ndio huyo hata mwenye ako nyuma the tent ana nod, ana like buda hii kitu,
I have a nearly similar, not nearly, it's more or less similar, but I can't.
buda hii kitu ili wait, ni sasa later on nauliza, tuseme tuko majamaa 10, nauliza by then naulize nyinyi msha experience kitu kaa hii? Out of 10 kama 8 wako by the way nishai kuona
Mi wangu alikuwa Jose Pasta.
pastor. Wacha nimalize yangu alafu upeane.
Pastor. Ah, yes, I'm not open, I'm not comfortable.
Hauta tupeane story.
I'm not comfortable. I am not, I am not comfortable for this one.
Sema ziri na Radio Jambo lini? Anyway, so that was my story.
Eh.
So kutoka hiyo time perspective ya hii gender ikaacha kukua clear. Then hizo zingine uongo. Then we hapo hiyo ndio nakumbuka. Oh, midu ingine tulikuwa tu tunacheza pamoja na nio. Kwanza mwingine alikuwa anaitwa Regina. Alikuwa sijui ni Mbukusu ama something, I don't know. Alikuwa anajua kufanya style ya mabega. Ilikuwa ni bamba. I also hivyo ndivyo nilijua kufanya. Kuna walikuwa wazuri, si watu walikuwa like wabaya. Si watu walikuwa wabaya. But some were good. And wacha sasa leo tudwell kwa hiyo story ya watu venye walifanyiwa. Mwingine alikuwa ananipea story. Sasa sisi mimi like sasa venye niliuliza nikaanza buda niko na ingine ni vile tu hiyo ndio ngori.
Oh, hey, bro. I was like, hey, hey, hey.
Nikaanza kupewa story.
Wait.
Huyu boys ananishow yeye akiwa mdogo, huu help wao sijui unajua senior walikuwa wanaambiwa like enda osha mtoto in the interview. After ameosha mtoto anabaki ati akicheza mtoto akiwa uchi. Ati anamwambia wewe tulia, anaanza kumguzaguza. Ni mtoi mdogo. Niko like ni nini unaonea like kwa mtoi mdogo, like what do you mean? Sasa like sasa jioni sasa napea madhe story. But leo tulikuwa tunacheza na auntie nikiwa uchi. Yeah. Mtoi ako innocent because si ndio hiyo?
Bruh. Yep. Bruh.
Mlikuwa mnacheza aje? Una get?
Ndio shida, mtoto atakuonyesha kila kitu pia, anaona ni innocent.
Mtoi anasema mimi niko ako innocent. Ndio maana wanaambianga wanaendanga mbinguni straight. Like the number of things watu wamefanyishwa. Huyu mwingine alikuwa anishow kazini yake alikuwa high school. So high school kulikuwa na, unajua high school sasa ndio adole ina kicking in.
Adole inaanza kukick in testosterone.
Huyu kazini yake akitoka high school anakuja sasa, sijui nikaa kulikuwa na hiyo influence ya wasee, sasa ndio masa strokes zilikuwa zinaanza kuingia market. Si sasa huyu ako primary anamfungia sawa na watch ngwati pamoja. Si ukiwatch ngwati buda utambaa upende usipende. Ai. Hapo even the first time yeye kujua hiyo mambo ilikuwa kazini yake.
Wait, high school na primary.
Kazini yake dem ako high school, yeye ako primary. So time ya holiday. Yeah. Na sasa kitu inanishangaza, hawa the same same people ndio tuko nao by the way kwa society. Unajua wako dead. Bado ndio kwa society. So mi na feeling hivi bad sana wasee mademu akisema ati wanaume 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 ndio wanafanya. Buda ungeketi usikize vitu wanaume wamefanyiwa ni ati wamenyamaza. It's just fucking a lot. Mi sitadanganya. Unasikia watu huyu anakupea story. Hata wewe uko nyuma ya tent ana nod nod hivi kichwa.
Anafanya hivi. Haya, niko curious.
Hata mimi nataka kujua kulienda aje.
Raji.
Unaona?
Guy, tutamuita mbele ya tent siku moja atuambie pia yeye.
Atuambie ama hata tumrushie hapa atupe story. Tutupe story?
Atuambie.
Ah, hataki kupea story leo.
Ni mbaya sana hivyo.
Ni macho nani nawaangalia. Anyway.
Unaogopa madhe wasikize hii episode wako.
I mean, I don't because si nilikuwa mdogo but okay, hiyo time ilikuwa so fun but mna enjoy but
Maybe for me it's not like si ile eti
kama tu
sikuwa mdogo kae, that is why I'm not comfortable to talk about it.
oh, lakini kwani huko form 4
No, I was in class 5.
bado ulikuwa mdogo.
No, but class 5 ushaanza kusoma science ya nini, reproduction and nini.
Ati unafungua dictionary kwa sex unajificha ukisoma jina sex.
By then you've already started studying about reproductive nini, so it was, I'm not going to talk about it.
Anyway. So what happened?
Hiyo tu vayaje, I'm not, ni ile siko comfortable. Mi tu jua.
Okay, ilikuwa someone older.
Yes, it was a house help.
Well, oh.
Sio wetu. Si nimekwambia ilikuwa house help wa pastor.
Unajua sasa kitu inanishangaza buda, hata Sijai kusikia ukijua pasta yeyote.
Ilikuwa pastor alikuwa anaishi almost karibu na sisi. When I say that, I know people like my sister and my parents are going to know who exactly.
Wanajua.
So ilikuwa a pastor who used to live near us, and it didn't happen once, it happened like 3-4 times. So then ile time yenye my dad wasn't working in Meru, so I wouldn't talk with my dad. The situation is a lot more weird to talk with my mom.
Mom, yeah.
So daddy do fuck it.
Fuck it. Yeah.
Mom bet. Anyway.
Yeah, so actually those are some of the sad sad stories za what, by the way, kama uko na mtoto kijana, kuwa so much observeful ama hiyo na house help wako na kijana wako, because vitu zinaweza happen na usiwahi jua.
Observant.
Mi nilikuwa naona ni game, like ni game tunacheza.
Unfortunately. It's fun.
Buda, hizi ni vitu sijaiona tena. Alafu sijui just I explain. Like, yeah, just know it was kama uko na mtoi maybe sahi uko age ya kupata watoto.
Two great light skin pounds of greatness.
Yeah.
Hakuwa na take advantage, saizi inamuuma.
Mi wewe nani akwambia wewe mi wewe. Usiniweke, don't put words in my mouth. Mi nasema
Lakini angeweka okay.
Okay, oops. Oops.
Mi nasema je, kama uko na mtoto especially ni kijana na house help wako ni a lady, because wale wengi kwa madem, si wote, wale wengi.
Hey, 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 hey. Wale wengi.
Yeah.
Hadi kama uko na mtoto dem, gardener wako mzee. He's going to garden way more things than
So like kuwa so observant na make sure mko open na mtoi. Kaa sana sana ni mtoto chiki, yeye ataona hiyo ni mchezo inachezwa, atajua nini inaendelea. So I think we can wrap up this episode. Hiyo ingine ya maids na kukunywa Minute Maid tutaiongelelea aya another day.
Tutaongelea baadaye.
So
Oh, mwenye ako nyuma ya tent pole, amekuja later. Hajashikanisha. We say it at the start, there are two types of help. There's the one that comes and lives with you. Kama hao wetu tukiwa watoi, they used to live with us. Alafu kuna wao wa mchana. Wanakuja like they come during the day and anawaosha, anamaliza kila kitu, anakwambia nilifua nilikuachia funguo, rrr, anaenda.
mahali fulani.
So we separated between the two, juu moja ni trickier than the other.
So yeah, naona tukafunge hapa. You can find me on Instagram at Murey, that is Murey, eka dots after every word.
Underscore e dot k I R I I dot underscore. Alafu tunaweza tupata sisi wote. Sisi wote. Oh. Unaweza pata sisi wote at Nyuma ya Tent Podcast KE underscore after each and every word. I had something to say, but imeenda.
Oh, kuna kitu? Mi nawapenda.
Kwa niseme kitu lakini
Mafans, mi nawapenda wo. Unajua wimbo?
wote mahaters kama mne kuleni sembe wembe.
Kama mnipendi meza wembe.
Haya.
Niko na boys wangu fulani anaitangwa Cosign Black. Kuja usikie rhymes zake, ni munguri guy. Buda tulia ni kushow. Ni msi mwingine munguri hatari. Asikiza.
Hii hizo fire alarm.
Fire alarms, maniga wako moshi, wako hai ka salam, alaikum salam.
Watu wanaona kiki sana, eta jifanya mejam.
Nini?
Your girl is a fan, but I commit a real five. I call a Bellingham.
Bellingham.
Energy ni venomous, na ndo maana kispeed na terrorize Bellingham.
Bellingham.
Kitambo vitu siku zinaingia kwa kichwa, hizi kichwa nkata kuingia kwa vitu.
Sai kichena kata kuingia kwa vitu.
Nina Khadija na nisaka usiku, shajo yo mali si ya Mogadishu, Nairobi Simba, akili ndo issue juu tukiwa do, nyimko mavitu.
Mogadishu.
Proper na teta amekuwa na siku mbaya.
Si kuwa na siku mbaya kila siku. Dujelo mama. Yonga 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 yo mama. Take it out down six no. Chini ko chini kiuno. Aleza nakupenda. I wanna see the ladies lose control. So turn around, give it to me, give it to me, baby, passionately.
Abondela mama, ale mama ndoke tu mama, nakupenda. Shake your bum bum, kwenda zukuma, shake your bum bum, kwenda zukuma, shake your bum bum, kwenda zukuma, shake your bum bum, hapo.